La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Leo Ijumaa, juma la tano, kipindi cha kawaida cha mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 11 aya ya 29 hadi aya ya 32 na sura ya 12 aya ya 19, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 7 aya ya 31 hadi aya ya 37. Karibu tusikilize Injili. Yesu alitoka katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faragani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efata, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Akawaonya wasimwambie mtu, lakini kadiri yalivyozidi kuagiza ndivyo walivyozidi kutangaza habari. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote vema, viziwi awafanya wasikie na bubu waseme. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Karibu tusikilize tafakari. Wapendwa wana wa Mungu, kabla ya yote tunapaswa kutambua kuwa Mungu ni mwenye huruma na upendo. Anaweza kutufanya upya kwa kutuondolea mateso na mahangaiko yote yanayotusonga. Kama tulivyosikia katika somo la Injili, kuponywa kwa huyu kiziwi ni alama ya uponyaji wa roho zetu ambao Mungu hutupatia sote katika maisha yetu ya kila siku. Somo hili linatuhusu sisi sote. Aliyetajwa hapa anatuwakilisha tulio na mateso mbalimbali ikiwemo magonjwa au shida nyingine. Kwa kusema hivyo, kwa pamoja tunapaswa kujifunza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, huruma ya Mungu ni kuu. Mungu ni mwenye huruma. Huruma yake haina mipaka. Kwa maana hiyo, Yesu anatutafuta na kuja popote tulipo kusudi aweze kutusaidia. Tumesikia kuwa alimchukua yule kiziwi akamtenga na mkutano, akaingia katika hali ya ukimya, yani faragha. Hakusubiri mpaka yule kiziwi aje kwake, bali yeye alitambua kwamba kuna uhitaji kwa yule mgonjwa aliyekuwa kiziwi. Hii inaonyesha kwamba daima Yesu yupo tayari kuja kwetu kukutana na sisi ili aweze kutuondolea mahangaiko yanayotusibu. Kwa upendo na huruma yake haoni ugumu katika kugusa maisha yetu ili kuleta uponyaji. Kwa kuiga upendo huo wa Yesu, nasi tunaalikwa kutambua shida za wengine na kutafuta njia sahihi ya kutatua changamoto hizo. Tumesikia kuwa wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono. Kumbe tunapaswa kutambua wote wenye shida mbalimbali walio katika jamii zetu na kuwapeleka kwa Yesu aliye mweza wa yote. Jambo la pili, uwezo wa Mungu hauelezeki, ni zaidi ya uwezo na mtazamo wa mwanadamu. Katika maisha yetu kuna nyakati tunakutana na magumu au changamoto mbalimbali ambazo kwa fikra na mawazo yetu tunahisi kuwa haiwezekani kabisa kuepukana au kutoka katika mateso au changamoto hizo. Lakini kwa Mungu hakuna neno lisilowezekana. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 37. Njia za Mungu hazichunguziki. Hata kwa yote tunayoona kuwa hayawezekani, kwake yeye si kitu. Huyafanya tena kwa wepesi kiasi cha kutufanya tushangae. Tumesikia namna alivyomponya yule kiziwi kwa kutumia mate tu, akamgusa ulimi, Akatazama juu akamwambia, Efata, maana yake funguka. Akawa mzima kabisa, jambo ambalo kwa mawazo ya mwanadamu tunaweza kuona kuwa haiwezekani. Ni ukweli usiopingika Bwana aliposema kuwa mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu. Tunasoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 aya ya 8. Jambo la tatu, tunaalikwa kumpokea Yesu Kristo atawale maisha yetu, kama Yesu alivyotumia neno Efata likiwa na maana ya funguka. Leo anatuambia mimi na wewe tufungue mioyo yetu ili aingie na atawale maisha yetu. Somo hili linatukumbusha kuwa daima katika maisha yetu tunapaswa kuwa tayari wakati wowote kukubali uponyaji utendeke ndani yetu, tukitambua kuwa Mungu huweza kutumia njia yoyote kwa uwezo wake bila matarajio yetu, anatuponya na kutufanya upya. Tuwe tayari kupokea neema yake, hasa kwa imani na si kwa mawazo yetu kuwa haiwezekani. Yesu Kristo daima yupo pamoja nasi, lakini tunapaswa kukubali kumpokea na kuruhusu atawale maisha yetu kusudi atuondolee yote yanayotusibu. Aidha, kutokana na kukosa kwetu imani, kuna mambo tunashindwa kuamini kwa kuyachukulia kuwa ni ya kawaida sana na kwamba Mungu hawezi kutumia njia hiyo. Matokeo yake tunapoteza neema hiyo ya kupona. Tumpokee Yesu, kwani alisema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 aya ya 20. Tunapaswa kuwa makini sana, hasa katika nyakati hizi ambapo watu hutengeneza miujiza ya uongo wakitumia jina la Yesu kama chanzo cha kujipatia mapato. Tusikubali kuyumbishwa na baadhi ya watu wanaotengeneza miujiza ya uongo ili kupata wafuasi wengi katika yale wanayoyaamini. Tunasoma katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 7 aya ya 15. Lakini vile vile jambo la nne, tunaalikwa kuwa mashuhuda kwa kuhubiri na kutangaza habari njema juu ya mambo makuu aliyotutendea na anayoendelea kututendea Bwana katika maisha yetu ya kila siku. Tumesikia katika somo la Injili ya leo kuwa kadiri ya alivyozidi kuagiza ndivyo alivyozidi kutangaza habari, wakinena kuwa ametenda mambo yote vema, viziwi wafanya wasikie na bubu waseme. Tukumbuke kuwa katika jamii zetu wapo watu wenye shida mbalimbali ambao hawajui sehemu sahihi ambapo shida zao huweza kukomeshwa. Watu hawa wanahitaji faraja yetu, wanahitaji kuoneshwa na kuelekezwa njia sahihi kusudi nao waweze kukombolewa na kufanywa upya. Neno la Mungu linatukumbusha wajibu huu kwa kuwatangazia wengine habari njema kama tunavyosoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 48 aya ya 20 kuwa hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Hata hivyo, Yesu Kristo baada ya kumponya yule aliyekuwa na pepo, kama tunavyosoma katika Injili ya Marko sura ya 5 aya ya 19 hadi aya ya 20, alimwambia, enenda nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri, watu wote wakastaajabu, wakamwamini Mungu. Mwisho, hata kama upo katika mateso au mahangaiko kiasi gani na huoni mwanga au uwezekano wa kuondokana na mateso hayo, usiogope. Kama Yesu alivyowaponya wagonjwa mbalimbali, ikiwemo yule mama aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12, akawaponya viwete, viziwi, mabubu. Vivyo hivyo, kwa upendo na uwezo wake alionao kwetu sisi, anaweza akatuponya. Kikubwa ni kuwa na imani na matumaini, kwani kwake hakuna neno lisilowezekana. Tusichoke kuomba wala kukata tamaa. Ipo siku Mungu atatenda na kutufungulia milango iliyofungwa katika maisha yetu, kusudi na sisi tuone mkono na wema wake usio na kipimo maishani mwetu. Magumu unayopitia yasikutishe kukatisha tamaa wala kukugopesha. Amini kuwa ipo siku Mungu atasikia Kubali kumpokea naye atatenda. Tuombe neema na nguvu ya Roho Mtakatifu kusudi tuweze kuwa na ushujaa wa kukabiliana na changamoto zinazotusibu, kuwajali wengine wanaohitaji msaada wetu, kwa kujitolea maisha yetu yote kwa Yesu, yaani kukubali au kumpokea ndani ya mioyo yetu, kwa kuwa yeye ndiye mweza wa yote. Usiogope. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Alex Cassian Augustino Lembele wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Na tulipokee
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea.
na tulipokee